Wajua leo nataka tuangazie wanaume katika kioo cha jamii. Today we are giving you attention. Wanaume, oh, mnasema oh, wanawake mnajua mkijifungua mpate watoto sasa mtupatie attention inaenda kwa watoto. Hata nikiingia kwa nyumba mama watoto hata hani notice. You are competing with the baby. Unajua siku hizi mtoto ananyonya sana sasa hata mama anipatie, you know all those things eh? Mnalialia sana. So today is your day and I want to talk about your issues. Now, huwa tunaambiwa kwamba sisi kama wanawake tunaambiwa fanya hivi. Wanaume si complicated. Wanaume wanataka vitu vitatu peke yake, na vile vitu ambavyo wanaume wanataka, number one, patia mwanaume chakula kizuri. Patia mwanaume chakula kizuri. Na tukizungumza kuhusu chakula kizuri, ni chakula cha tumbo na chakula kingine, umenielewa, si ndio? Number two, patia mwanaume amani. Give that man peace. Alright? Give that man peace. Yani huyo mzee akiingia kwa nyumba, ndio tunaambiwa wewe kama mwanamke, wacha huyo mwanaume ajifeel ameingia kwa kasri, ameingia kwenye state house yake, ameingia tu kwenye palace, ameingia kwenye kasri lake. So usimwanze na maneno, oh, unajua hata nimekonda kwa sababu mimi sikuli vizuri, baba watoto. Patia huyo mwanaume amani. So that is number two. Number three, tunaambiwa ukitaka kuweka mwanaume na umweke vizuri, number three, patia yule mwanaume respect, heshima. Na hata ukiwa na yeye pale nje, mkiwa na marafiki zenu, heshimu mwanaume wako. Akiongea, shut up. Shut up. Hata kama wewe ni mtangazaji, just shut up. Shh. Mzee wako akiongea mbele ya watu, hata kama anaongea matope, hata kama anaongea upuzi, hata kama anaongea jokes, na zile jokes anacheka peke yake, hata pia wewe cheka na yeye. Support yeye kama mke wake. I don't know, is it true? Wanaume, me I want to talk about your issues today. Ni ukweli kwamba mnahitaji vitu vitatu peke yake. Nambari moja, narudia. Nambari moja, mnahitaji chakula cha tumbo na kile chakula kingine. Namba two, mnahitaji a lot of peace, amani. Hamtaki kelele. You don't. Kwanza mkiingia nyumbani, ukiingia tu nyumbani ukaribishwe, mwanamke asikuulize umetoka wapi, asikuulize hey, mbona unanuka marashi, marashi na, ni kama marashi ya Njeri rafiki yangu, mbona hey, mbona hii shati yako iko na lipstick. Hamtaki kuulizwa maswali kama hayo. Hamtaki kuulizwa hey, mbona umefika saa 8, hey, ulitoka jana, ulitoka juzi on Friday, sasa umekuja leo ni Monday. Hamtaki hiyo, mnataka mwanamke anyamaze, asikuulize, mnataka amani. Number three, you want respect. Mheshimiwe. You want to be respected. You want to be respective, irrespective. All right? Three things. Is it true? International Men's Day. Good Githena sasa.
Yani wa Njogu. Poa sana yani Njogu.
Niambie dadi.
Mimi niko gangari hapa country basi tunaendelea kukusikiza. Wacha niseme hivi yani Njogu.
Yes.
Kusema ukweli, kama kuna kitu mwanaume anapenda ni hizo vitu tatu umetaja.
Okay.
Ya kwanza, chakula iwe mzuri, iwe tamu.
Chakula.
Ya pili, kuulizwa maswali sijui umechelewa wapi, sijui hizi manguo, sijui ulikuwa na nani inanuka marashi. Hiyo ni kitu inaudhi sana kwa wanaume.
Msiulizwe marashi.
Tena ikifika ni pale usiambiwe ati hakuna oh, sijui nini vitu mingi ndio utimiziwe.
Ninaumwa na kichwa, nimechoka, naumwa na kichwa.
Hiyo mambo hatutakaje kusikia. Na nakwambia ukipewa amani kwako ani Njogu, hata huwezi toa jicho ingine uone mrembo wa nje.
Happy Men's Day. Na sasa marashi unanuka kwa sababu gani? Marashi unanukia kwa sababu gani?
Unajua hiyo ni mbaya sana juu ukikaa kwa matatu na kuna mwanadada amejipaka marashi.
Wewe Githena wewe.
Hata juzi unajua nilikuwa nimekaa na mwanadada mwingine, nilishangaa hii sweta yangu inanuka marashi bwana.
Akakuambukiza marashi.
Hata nilikuwa nashangaa hii sasa ingekuwa kweli mama watoto isipokuwa ni vile ana understand siku hizi. Ingekuwa inaleta shida sana.
Wewe toka hapa. Tuko mbele pamoja.
Poa poa.
Wanaume wacheni za ovyo bana. Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning.
Hello mtoto wa mama.
Vipi?
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Niambie Dan.
Leo wanaume tumefikiwa.
Mumefikiwa.
Kitu yenye wanaume wanapenda sana ni amani kwanza.
Amani, that is peace.
Mwanaume asitoke kazi anakutana na makelele kwa nyumba yenye haina maana. Sasa hapo hiyo maneno yote yenye unasema iko sawa kwa mwanaume kabisa.
Nisikuulize mbona shati yako ya white iko na lipstick kwa kola. Nisikuulize Dan. Surely.
Unajua hii matatu tunatumia tunaweza finyana finyana na wanawake. Anaweza kupaka kaa ajui.
Ngai mwathani. Ateke.
Sasa nisiulize maswali mengine ndogo ndogo kama hiyo.
Wewe enda ukienda please. Bye bye. See you tomorrow.
Tuko mbele, tuko mbele pamoja.
Guy, ati what are you saying? Radio Maisha, hello. Good morning.
Habari ya Ann Njogu?
Mzuri.
Habari ya masiku nyingi.
Siku ni nzuri. Na zako je?
Mimi niko mzima, ninashukuru Mungu.
Niambie.
Mimi niko Turkana County.
Karibu.
Hapo hapo umesema mzuri sana.
Okay.
Kwa sababu sisi wanaume tunashughulika, tunatafuta nini nini, labda mtu umetoka huko umechoka. Huyu mtu amekaa nyumbani, anafika anakurukia, ajui umetoka wapi. Inatakikana makaribisho ile mzuri kwanza. Utaoga kidogo ama namna gani, ama utakula nini? Kuwelcome tu kwanza peke yake ndio inatosha mwanaume, waachana mambo mengi hivi, lakini kuwelcome tu vile anaingia kwa boma, amebeba labda kitu, unachukua, unamkaribisha. Amani ndio kitu kwanza ya maana sana, kwa sababu mchana amekutana na mambo mengi. Ni kweli ile vile umesema, hiyo mambo matatu.
Kwa hivyo mzee akiingia nipige magoti nimwambie mheshimiwa karibu, nikuvue shati, nikuvue soksi, si ndio?
Mtoto wa mama, usipige makoti. Hata mi najua wewe unajua mzuri sana vile umeanza kueleza kuanzia mwanzo mpaka vile umemaliza, unaelewa mzuri sana. Hakuna makoti.
Nisiharibu.
Umeongea mpaka nikaona huyu ndio daktari wetu na ametutetea kabisa. Sasa tena ukianza kusema hivyo unachoma.
Salimia watu wa Turkana baba, thank you.
Asante.
Mi nakwambia siku moja nitakuwa na semina. Tutafanya semina hapa. I'm telling you. Sasa kesho, leo ni siku ya wanaume. Tomorrow nataka wanawake wangu mkae ready. Msipige simu leo. Tomorrow, Roda Mbatiani, remind me. Kesho kioo cha jamii. We want to know. Wanaume leo wanazungumza. Kesho part 2 ni ya wanawake, si ndio? Na mpige simu msiniangushe. Radio Maisha, hello. Good morning.
Good morning, Ann Njogu.
Vipi? Good morning.
Mimi ni Mluya Bungoma nikiwa hapa Syokimau.
Yes, changamka Mluya, unasemaje?
Mi nasema umeguza hata sasa sisi tujaoa, lakini ukisema hivyo kama kuna wasichana wanasikiza. Sisi wenye tujaoa inafaa wasikize hiyo redio sana, ukiongelea hivyo naongea vizuri. Sasa sisi labda wenye tutaoa ukisikiza redio tutapata wanawake wazuri.
Asante sana Mluya, fanya kazi, tuko mbele pamoja, eh?
Asante.
Alright, ati wasichana wasikilize Radio Maisha. Tuko mbele pamoja. Good morning Radio Maisha, havizore. Good morning, hello.
Yes, nani Ann Njogu, habari ya asubuhi?
Fiti.
Uko poa?
Eh, niko fiti.
Kabisa, pia mimi niko mzima, nashukuru. Unaongea na Evans Masinda kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kijiji cha Vumilia. So kwenye kioo cha jamii naweza nikasema hivi. Unajua siku zote mwanaume anatakanga kuwa na makaribisho mazuri kwa boma yake. Sababu unajua sasa mwanaume labda ametoka huko amechoka, labda mwanamke wake ajui labda ni nini amepitia kwa kazi. Hata labda kama amepitia mahali amechoka nini, unafaa ukuje mwambie habari ya kazini, habari ya nini, ndio baadaye umuulize na kwani ulikuwa umechelewa wapi? Lakini sasa ukikuja tu direct na kusema tu oh, umetoka wapi, mbona umekaa hivi, mbona hii marashi wakati ulitoka asubuhi, mbona umekuja umebadilika?
Na kama mwanamke pia anafanya kazi, na kama mwanamke pia amefanya kazi, wewe umeingia saa 4 usiku akaingia saa 5, kutaenda aje?
Hapo sasa nijua inategemea na venye atajieleza, sababu unajua ni heri mwanaume achelewe kuliko mwanamke. Unajua sasa mwanamke, unajua naye ndio hapo na shughuli nyingi kwa boma, so unajua mwanamke akikaa huko utashangaa ametoka kufanya nini kwa muda wote.
Okay.
Unajua kama ni mwanamke, kama ni mwanaume itaeleweka, labda kuna kazi amepitia mahali, lakini kama ni mwanamke unajua sasa mwanamke masaa akikaa sema ako kwa kazi huko inafaa harakisha juu aenda nini aeleze na familia yake. Atengeneze familia.
Yes. Asante dad.
Ni aje, anaitwa Bunge Harrison kutoka Chakaya Timboroa.
Yes, Bungei.
Hiyo show yako imeweza.
Asante.
Hata ukisema hivyo Ann, nilifurahia juzi sana vile huyo impeached deputy president, hiyo bibi yake vile alikuwa anasema juzi.
Anapenda mzee wake sana.
Anampenda.
So kama ni hivyo, hivyo ni sawa.
Yeah. Asante Bungei. Ha, wanaume, chakula kizuri, heshima, mapokezi, submission, alright, eh? Na pia tunajua kwamba wanaume hawapendi kulinganishwa, kwamba mzee akiingia pale unamwambia unaona baba nani amefanya 1 2 3, hampendi kulinganishwa, si ndio? Na hampendi wanawake ambao wanaongea kama typewriter, kama chapa chapa chapa, especially sisi watangazaji tukifika kwa nyumba tunafaa tunanyamaza, si kuongea kama tunatangaza eti unajua baba watoto, mimi ni Ann Njogu mtoto wa mama na nimesema unipatie pesa. I know you don't like that, eh? Lakini sasa tomorrow, kesho, leo ni siku ya wanaume, tomorrow my ladies, kuwa tayari because this one lazima to respond, ama namna gani my friends, eh? Good morning, coming back right away.